Na majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiza ni Baraka 16 ambayo inasikika toka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 6 na mwezi ni wa 4 2026. Kama unavyojua ni Baraka 1 TV na baba la baba mzee wangu Suma Rajabu Akili Kabonga ambaye anakurushia haya matangazo, na niseme tu kwamba shukrani za dhati kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mmekuwa mkijiunga pamoja na Baraka 1 TV kwa kuweza kufanikisha kwa sisi kufikisha tayari K 100,000 ya. Kwa hiyo Baraka 1 TV sasa hivi imepata subscribers 100,000 sami la bone K 100. Tunatoa shukrani za dhati za dhati sana kwenye nyinyi wote kwa juhudi ambazo mmekuwa mkizionyesha kwa ushirikiano mkubwa mpaka hapa ambako tumefikia. Binafsi nasema na timu yangu yote tunasema tunashukuru sana na big up sana kwa wote, na Mungu aendelee kuwatia nguvu na tuzidi kuisupport Baraka 1 TV. Pia nitumie nafasi hii kukukaribisha katika matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV kila siku asubuhi. Licha ya kwamba kuna wakati unakuwa unakutana na kwamba hali inakuwa kidogo sio ya kuridhisha, labda unaweza kukosa matangazo yetu zaidi sana kwa siku mbili tatu ambazo ulikuwa upate matangazo yetu ya asubuhi, ni kutokana tu na mazingira ambayo yanaweza kujitokeza na hivyo kushindwa kurusha matangazo kabisa, lakini nafikiri hiyo hali haitojirudia tena, itabidi kukomaa kama tunavyokuwa tunafanya kila kukicha. Na pia nitumie nafasi hii kukaribisha kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo, na hivyo ni hivyo. Na pia niendelee kusisitiza hapo, ili kuendelea kupata matangazo yetu, hakikisha kwamba una like na kusubscribe Baraka 1 TV. Tofauti na hivyo itakuwa kunakuwa na kaugumu sana kwa hiyo kuwa unapata matangazo yetu, maana kuna mabadiliko ambayo yamefanywa na YouTube. Inabidi kwanza uwe umesubscribe ndio itakufanya kuwa unapata matangazo kwa wakati ambao ni sahihi. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Pointi muhimu ambazo tutazizungumzia hapa ni utekaji nyara ambao uko unafanyika mu maeneo ambako huko M23, mateso machungu ambayo raia wako wanayapitia. Nafikiri kwa matangazo yetu ya asubuhi umeweza kushuhudia conversation ambayo ilifanyika na watekaji nyara jijini Bukavu, lakini ukiwasikiliza unagundua kwamba hawa ni Wanyarwanda kabisa. Wanyarwanda wameanza mchezo wa kuwateka raia nyara. Wanyarwanda wa M23 wakishirikiana na baadhi ya Wakongomani wanawateka watoto nyara, kisha wanaomba familia ziweze kutoa pesa, na pesa ambazo wako wanaziomba ni pesa ndefu sana, $10,000 kushuka mpaka ku $8,000. Familia yenye haijagusaga meme hata $3,000, meme hata tuseme $2,000, yani familia ishike haijagusaga hivyo, uende uambie ukupatie $10,000. Eske Rwanda unena pata mtu tu wa kawaida kumwambia kupatie $10,000, eske atakupa? Atatoa wapi? Hiyo ni hasara kubwa sana. Nilikuwa na hizi taarifa tokea juzi, lakini nikasema kwamba sitazizungumzia kwa sababu nilikuwa ningali nazichunguza kwanza, na nikaja kubainisha ni kweli bana. Niliingia mu contact na baadhi ya watu wa hiyo familia, wakasema kweli binti yao amepotea kwa mazingira kutatanisha, alitekwa akiwa anaenda shuleni, ni mwanafunzi wa chuo kikuu. So hii inasikitisha sana tena sana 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 sana. Nimepata pia taarifa nyingine kutoka Kamanyola. Kamanyola wanasema kwamba watu wa Kamanyola wameona nini M23 inajirenforce Kamanyola. Kamanyola wana installe silaha nyingine kule kwa antene ya Vodacom. Pale walipigwaga pale hapa miezi yenye inaisha, walipiga pale wakalunguza zile silaha pale Kamanyola, tena wameweka zingine pale pale kwa ile antene ya Vodacom. Nafikiri taarifa hizi zimefika kwa sehemu husika, ndio maana nakuja kuzitangaza tena hapa.
Vile vile tu raia wa maeneo ya Kamanyola wanalalamika na wanataka serikali ifanye jitihada iweze kuwaokoa, kuwatoa mikononi mwa magaidi wa M23, maana kuendelea kuwa chini ya M23 wanasema wako wanateseka mno, shida ni kubwa sana. Na hata pia ambao wanapatikana Goma vile vile na kwenyewe wanalalamika shida ni nyingi mno, wanataka waweze kuwa libere kutoka mikono magaidi wa M23. Na pia nigusie kidogo kuhusiana na kiini cha mashambulizi ya tarehe 18 kuamkia tarehe 19 Mikenge, Kalingi pamoja na Point Zero, drone za TBD za M23 ambazo walizitoa Rwanda. Ni design ya drone ambazo zinanunuliwa na serikali ya Rwanda, ndizo ambazo zilikuja kupiga huko. Kuna chanzo maalum cha wao kuweza kufanya hivyo, utasikia hapa kupitia Baraka1 TV. Haya ndugu zangu, tu nikualike pia kutembelea Mwangaza TV. Tafadhali sana, tafadhali sana, usikose kutembelea Mwangaza TV sababu nako pia utakutanana na mambo mengine mazuri tu yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So nakuomba sana, fanya hivyo, tembelea kule uweze kushuhudia, kwa sababu unajua sisi Baraka One Media tuko na vitengo takriban vitengo vinne. Moja, tuko na Mwangaza FM Radio, tuko na Mwangaza TV, tuko na B1 FM, Baraka 1 FM, na pia tuko na Baraka 1 TV, na vile vile tuko na kitengo cha kutengeneza gazeti. Yes, gazeti nafikiri ni moja kati ya project ambazo tuko tunazifanya. Ni vile tu tungali tuna tanua wigo na tunahitaji washirika mbalimbali, wawekezaji, yule ambaye atakuwa tayari kuja kuwekeza tuweze kutanua wigo kwa pamoja. Ni jambo la heri sana. Sisi waga tuko wazi, tuko open, we are very open and we are still looking for partners ambao tunaweza kufanya kazi kwa pamoja. Hii sio kwamba sio ile biashara ya kusema sema wewe tu tusaidiane. Ni biashara kwamba mimi nitawekeza ngapi na kazi zikianza tunafanya kazi tutakuwa tunapata faida kiasi gani. Umeelewa? Yeah, faida ambazo zinaingia tunagawana kiasi gani, pasu pasu ama asilimia ngapi hiyo. Sio sema wewe nisaidie nipe alafu a. Hii ni kwa upande wa biashara zaidi. So iko tu ni parenthèse. Na pia hapa ndugu zangu, mambo yanakuwa yako ni mingi sana. Mambo yako ni mingi, lakini tuanze na hili swala la Bukavu. Mnaona mazingira ambayo watu wako wanapitia sasa hivi sio mazingira magumu, sio mazingira mazuri zaidi sana kwa ndugu zetu ambao wako ndani ya jiji la Bukavu na jiji la Goma, Minova. Hapa nazungumzia momantite zote ambazo ziko chini ya utawala wa M23. Sur le plan sécurité kuko madifficulté za mingi, lakini M23 iko inajaribu kudemaske ile plan, wanajaribu kudanganya opinion, wanajaribu kumanipuler opinion kwa kusema kwamba maeneo yao ambako wao wanamiliki raia wanaishi kwa raha mustarehe. Unaona hiyo kitu eh? Wapo kwa raha mustarehe, wakati ni uongo, uongo, uongo mtupu. Hapa tuko na kesi kutoka Bukavu. Huyu binti alitekwa akiwa naenda shule. He was kidnapped. This young girl was kidnapped by the M23. Alikuwa naenda school. Kwenda school akakamatwa. Alivyokamatwa wanaanza kufanya discussion na familia. Wanahitaji dola 10,000, 10,000 K USK, 10,000, 10,000, 10,000 ya dola. Can you imagine?
Mshahara wa député provincial mara mbili. Mshahara wa professeur wa université mara nne hivi. Sasa tuulize hii familia ambayo unasikia maisha yao ni maisha duni. Unaona ile conversation yenye ulisikia kwa asubuhi sikuweka yote, kwa sababu wao wanasema kwamba endapo pesa haitakuja basi watakachokifanya ni kuleta kichwa cha huyo mtoto, wataenda kukipokea kichwa cha mtoto wao. Familia inasema kwamba hali yetu sisi familia ni ngumu, tuko na hali duni sana ya kimaisha, maisha yetu hatujiwezi, wewe tunahitaji mtusaidie, mtuambie hata angalau kabei ambako tunaweza kuafford kwamba familia tukusanyane. Unaona, sisi familia tukusanyane, tufanyane michango one one, tuone kama tutafikia hata ngapi. Lakini wanasema sisi ni hiyo hiyo dola 10,000, tukiwapunguzia dola 8,000, tofauti na hapo mtapokea kichwa cha mtoto wenu. Jamani, dunia sasa hivi inakwenda wapi? Na ndo maeneo ambako kuko M23 ambao wana pretend kusema kwamba wao wanasekirize maeneo yote yako salama salimini. Huoni kama ni hasara kubwa? Na katika uchunguzi wangu binafsi imebainika kwamba hawa watu ni wao ndio wanashirikiana kuweza kufanya huu uhaini, huu uhuni ambao uko unafanyika maeneo ambako kunatawaliwa na M23. Ni jambo la kusikitisha sana. Ni swala ambalo kwa mtu wa kawaida ukilisikiliza utagundua kwamba M23 hakuna ambacho wako nakifanya zaidi ya uhuni, zaidi ya uhuni, na ni swala lenye kutia huruma mno. Nafikiri raia wote wa Goma na Bukavu they are very disappointed na the Mojis M23 iko inaongoza hayo maeneo. Ni vile tu kwamba hawana namna, hawana cha kusema, hawana cha kufanya, na wamekaa wakitegemea kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itaweza kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya kuwasaidia kutokana na maisha duni ambayo wako wanapitia wakiwa chini ya utawala wa M23. Hiyo ni kwa upande wa jiji la Bukavu. Kiukweli raia wa Bukavu wanazidi kuteseka na wanahitaji msaada zaidi kutoka serikalini. Utekaji wa huyu binti ulikuwaje? Huyu binti alikuwa anaenda kwa masomo, alikuwa anaenda shule. Wakati anaenda shule, ghafla akajikuta watu wanamsogelea. Sasa unajua ile ya watoto wa shule, mtoto sirtu watoto wa kike akiona mtu anakuja na msogelea na kumpiga piga story mitatu, tuweze kwenda kuongelea, tafadhali tuingie hapa tuzungumze. Ilikuwa ni mchana kweupe ya, na ndio kuingia ndani ya gari on direct unazungumza aya, na ndio hivyo kupita na mdebarke moja kwa moja na kwenda naye, unaona ile kwenda naye na ndo habari kuisha hivyo. Baadaye unaambia sasa tupazie namba za wakwenu, tuongee na wakwenu ili tuweze kukuachilia ilfo pesa. Ona, ndo hali yenye ilitokea huko maeneo ya jiji la Bukavu. Familia inajaribu kujikusanya ili huyu mtoto aweze kuachiliwa. Sasa binafsi sijui tutafanyaje hapo, kwa sababu familia inasema haina pesa. Familia inasema kwamba haina pesa za kuweza kumtolea huyo binti, na hawa magaidi wanaomba dola 10,000 mpaka dola 8,000. Familia hiyo pesa haina. Haina. Nilikuwa natamani hata kusema kwamba tunaweza kufanya jambo lolote lile la kujaribu kukusanya pesa, tu contact familia tuone tuko na ngapi, tuwatumie ngapi, lakini ni ngumu.
Ni ngumu. Ni bora tu tuishie kudenonse peut-etre serikali ya Kinshasa itaingilia kati na hata pia utawala wao pia wa M23, kutokana na the moja sisi tuko tunazungumzia hili swala, wataweza kufanya ambacho kinastahili kufanyika ili huyo binti aweze kuachiwa, kwa sababu waliomteka hao watu wana ushirikiano kabisa na M23 kabisa, wala sio la kuficha. Haya, tusubirie tuone nini ambacho kitafuata. Kitu kingine ni wachimba madini wa Luhihi pamoja na Lomera wanalalamika, wamenitumia taarifa, wanasema maeneo ya Luhihi, Lomera huko M23 ilichukua watu 94. Katika watu 94 na wanakati wakaachia watu 14, wakachukua 80 wakaondoka nao. Sasa wameondoka nao wapi haijulikani. Mbaya zaidi ni kwamba haya maeneo ya Luhihi, Luhihi ni sehemu kwenye mgodi wa madini, watu wanachimba, wanafanya ni wakrezere artisano ambao wanatumia mikono. M23 wameleta mashine yao na wamekuja na Wanyarwanda ndio wako na exploit hayo maeneo. So wamewafukuza wakongomani wote katika hayo maeneo na wao ndo wako wanachimba hayo madini na Wanyarwanda kutoka Rwanda. Kisha sasa wanachukua wajene yetu ndo wanawabeba kwenda kuwaingiza ndani ya jeshi lao. Hivi raia katika hayo maeneo wanasema mateso, njaa, shida ambazo wako wanapitia zinakithiri, na hivyo vile vile wanahitaji ushirikiano wa serikali ili waweze kuwa vizuri zaidi. Hii yote ni dalili ambazo zinaonyesha tu kwamba M23 hawana msaada wote kwa raia. M23 ni waporaji, na nitazidi kusema hivi, M23 ni wahuni, ni wezi, ni wabakaji, ni majangili ambao hawafanyi chochote kwa ajili ya maslahi ya raia, ila wanafanya kwa ajili ya kumridhisha kuna kuridhisha utawala wa Kigali na pia kuwaridhisha viongozi wa Kigali, na wao pia viongozi wa M23 wako wanatumia muda huo kujilimbikizia mali wao wenyewe, huku raia ambao wanapretend kuwaongoza wakizidi kuwa maskini na kuteseka. Hakuna nafasi ambako kuko uongozi wa M23 kisha raia wakakwambia kwamba wako vizuri, wako na wanaishi vizuri, maisha ni matamu. Ni kulia, ni kuteseka, ni kunungunika, ni kuumia tu ndo kitu ambacho wako wanapitia. Sasa mazingira kama haya yote yanazidi kuleta wasiwasi mkubwa kwa jamii, na pia raia wa maeneo hayo wanahitaji kuweza kuwekwa huru, na wale ambao walikamatwa wajulikane wameenda wapi ili waweze kuwa huru na wao vile vile. Huku nasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV, ni Baraka 16 na mimi ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga. Aya bwana. Watu wa Luhihi wanahitaji msaada. Serikali ina kazi ya kufanya kweli kweli. Tuchukue taarifa hizi za Kamanyola kabla kuja kuzungumzia masuala ya Point Zero na Kalingi vile vile na Mikenge. Aya, Kamanyola kuna watu wetu wako pale wanasema wameshuhudia kuona mamovement za mavaivi za RDF maeneo ya Kamanyola na wameinstale silaha nzito maeneo ya mlima wa Antenne, mlima wa Antenne kwenye antene ya Vodacom. Pale kwa antene ya Vodacom kumeweza kuwekwa silaha kubwa. Utakumbuka hii miezi ambayo imepita hapa kulifanyika mashambulizi ya FARDC na wakavunja pale maeneo na wakaweza kubomoa ile silaha ambayo ilikuwa inawekwa pale ya M23, iliyokuwa inafanya survey. Silaha hiyo hiyo pia ndio yenye iko maeneo ya Momosho. Silaha hiyo hiyo pia ilikuwa inawekwa, ndio ilikuwa pia inawekwa hapa maeneo ya Kigongo. Ehe, Kigongo. Silaha za design hizo ambazo zinapiga kwa masafa marefu, zinaweza piga kwa takriban kilomita zaidi ya 10. Kwa hiyo inakuona ukiwa huko kule, uko mbali sana. Raia wanasema wanaona movement ambayo iko inafanyika pale kidogo iko étrange, ni movement étrange, na vile vile wameshuhudia kwa mara ya kwanza kuona polisi wa Rwanda wanakuja wanamwagwa pale na kuanza kufanya kazi za kipolisi maeneo ya Kamanyola. Hizo zote ni dalili ambazo zinaleta mkanganyiko kwa raia na pia zinafanya raia wazidi kujiuliza maswali mingi tu yasiokuwa na majibu na kutaka kupata ufafanuzi zaidi kutokana na hali yenye iko inaendelea katika hayo maeneo ya Kamanyola. Aya, tuingie tarafani Fizi ndani ya vijiji vya Mikenge, Point Zero pamoja na Alenge ambapo watu sasa hivi wanaita Kalingi, Kalingi iko ni Alenge. Nini kilitokea katika hayo maeneo? Kuliweza kukamatwa na kufanyiwa na kupelekwa kwa Baba Manu kwa magaidi wa M23 zaidi ya 15, tarehe 17 kwenda tarehe 18 hivi, ambao walikuwa wanapeleka madawa kwa wenzao baada ya wao kuweza kuingizwa Mkenge na kuweza kuwa maîtrise na FARDC pamoja na Wazalendo. Kitendo hicho kilipelekea magaidi wa M23 kupata hasara, na hasara hiyo silaha zao zilikamatwa, madawa yao yalikamatwa na watu wao pia walipotea na wengine walikamatwa. Kwa hiyo ili kuweza kujiweka sawa, ikabidi wajaribu kushambulia kambi za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo, lakini kitendo hicho ambacho walikifanya, hawakushambulia kambi, walitupa makombora ya drone aina ya BT mbili. Yes, ni drone aina za BT mbili, za TB mbili, TB2. Hizi tipe za drones zimekuwa zilinunuliwa na serikali ya Kigali. Serikali ya Rwanda ndio imeagiza hizi drones. Sasa zinajikuta hizi drones zinatumika upande wa M23. Zimefika fikaje kwa M23? Ikiwa na maana kwamba ni wao Kigali ndiyo imepana hizo drone kwa M23. Sasa badala ya kushambulia kambi za wapiganaji wenzao na maanisha za FARDC na Wazalendo, twende mio sans, wao wanakwenda kushambulia raia. Raia zaidi ya 8 wamefariki na wengine pia wamepata majeraha, nyumba zimebomolewa na hata mifugo pia imeweza kuuliwa vile vile. So hii ni hasara na ni hatari kubwa kwa raia ambao wanapatikana katika hayo maeneo. Hii ni kusema kwamba ikiwa ni dalili za kuweza kulipiza kisasi selon hali yenye ilitokea kwa upande wa M23. Lakini kwa hasara kwa upande wa wanajeshi hakuna hasara yote ambayo ilifanyika, isipokuwa ni raia tu ndio walisubiri hasara kutoka kwa M23. Tukizungumzia hali ya kimkakati na hali ya kiusalama zaidi, ni kwamba kuna taarifa nilipata hivi, kuna Telegram ambayo imetumwa inasomekana kwamba wazalendo wanatakiwa waache kuvaa teni za sasa hivi za FARDC, yani hizi teni za mupe za FARDC wazalendo hawatakiwi kuwa wanazivaa, ambazo wanatakiwa kuvaa wavae zile teni za zamani, ndizo zitakuja na ndo zitakuwa teni rasmi za wazalendo, zile za zamani za FARDC. Na donc yeyote ambaye ataonekana iko na ile teni ya zamani ya FARDC ndio mzalendo. Hizi za mpya hawatakiwi kuzivaa. Hiyo ni Telegram ambayo imekuja, na yeyote ambaye ataonekana kuvaa hii teni ya mpya Basi atachukuliwa hatua nyingine. Hiyo taarifa tutaikazia mzuri na Rafael Roger Seko majira ya saa 9, lakini tu kilikuwa ni kidokezo ambacho nilitaka niweze kukuletea kwa midai. Nafikiri kwa sasa hivi kwanza tuishie hapa kwa dakika hizi zaidi ya 25. Mengine tutaungana mimi na wewe majira ya saa 9 nikiwa niko na Rafael Roger Seko, lakini pia nikukumbushe tu vile vile kuhusiana na hali yenye iko inaendelea. Nitajaribu kwenda kuzungukia maeneo ya Luanga kwa taarifa zetu ambazo umezipata, tena nitarudi kule ili niweze kukuletea taarifa ambayo ni nyeti mno. Hali ya Luanga gisi iko, barabara inaharibika kweli kweli kiasi kwamba magari yanazama, raia wanateseka, hawana hata sehemu ya kuwekea miguu, barabara imekuwa ni mbovu. Kwa hiyo serikali inahitajika, iko na kila namna ya kuweza kurekebisha hii barabara yetu ya taifa nambari 5, surtout tronçon ya Uvira na Makobola. So bye bye, tukutane majira ya saa 9 ambako tutakuwa tuko na Rafael Roger Seko.